I testified falsely against them by saying that they raped me when they didn't, and that was wrong. And
Mwanamke mmoja kutoka Durham, North Carolina huko Marekani aliyejulikana kwa jina la Crystal Mangum, mwaka 2006 aliweza kuwafungulia kesi vijana watatu kutoka katika chuo kikuu cha Duke University na kusema kwamba vijana hao walimbaka kwa tuhuma ambazo alizitoa mahakamani. Lakini kutokana na tuhuma hizo vijana hao waliweza kukamatwa na kufikishwa kizimbani kutokana na shutuma ambazo alizitoa mwanamke huyo. Mara baada ya miaka 18, Mangum alikiri kwa kinywa chake mwenyewe na kusema kwamba vijana hao hawakumbaka, yani hawakumfanyia hilo tendo. Na alikiri katika taasisi ya wanawake ya marekebisho inayoitwa North Carolina huko Marekani. Taarifa hizo zimeweza kumfikia Rais wa Marekani Donald Trump na kuonyesha kushangazwa na kusikitishwa na kitendo hicho ambacho amekifanya mwanamke huyo na kusema kwamba mwanamke anathubutu kukiri na kutangaza kwamba kitendo kilichofanywa na vijana hao watatu sio cha kweli, bali ameweza kuharibia maisha hasa wale vijana watatu wachezaji wa timu ya chuo kikuu cha University Duke Lacrosse. Lakini mara baada ya kesi hiyo kufikishwa mahakamani mwaka 2006, vijana hao waliweza kuachiwa huru na kuambiwa kwamba hawana hatia juu ya kesi hiyo kwa sababu shuhuda ambazo zimepelekwa mahakamani hazijajitosheleza. Kwa sasa mwanamke huyo anashikiliwa na kituo cha polisi kwa kesi ya kwanza ya mauaji aliyoifanya mwaka 2013 na kesi ya pili ni hii aliyoifanya ya kuwasingizia vijana hao watatu wachezaji wa timu ya chuo kikuu cha Duke University Lacrosse kwamba walibaka. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV Update. Majina yangu ni Nifa Alice.